Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Arusha, mstahiki meya wa jiji la Arusha, katibu tawala wetu wa jiji la Arusha na wilaya ya Arusha, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na machache ya kuwakumbusha wana Arusha. Vituo vyetu vya kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 viko vituo 462. Tumeviongeza vituo hivyo ili kuwafanya watu wa Arusha wasikae kwenye foleni kwa muda mrefu. Tunajua Arusha ni jiji la kitalii, jiji la biashara. Hatuhitaji wananchi wakae kwenye foleni kwa muda mrefu. Ndio maana tumeongeza vituo kutoka 154 mpaka 462 ili wananchi wasipoteze muda mwingi kwenye zoezi la kujiandikisha. Jambo la pili, mnapokwenda kujiandikisha mnapata fursa ya kuchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa na wajumbe wake wale watano. Bila kujiandikisha hautapata nafasi ya kuchagua mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa. Na niwaambie wananchi wa jiji la Arusha, uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni tofauti na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wananchi mnachanganya. Zile kadi za wapiga kura za uchaguzi mkuu hazikupi fursa wewe mwananchi ya kwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Niwaombe sana wananchi, niwaombe mjitokeze kwa wingi, mwende mkajiandikishe ili mpate fursa ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa wako. Pale unapolala usiku, ukiamka asubuhi, lazima uhakikishe kwamba kuna mwenyekiti anachaguliwa hapo. Na sifa ya kujiandikisha, uwe zaidi ya miaka 18, uwe mkazi wa mtaa husika, lakini mwisho uwe Mtanzania. Arusha oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe hapa mbele kwa ajili ya kutufungia matembezi yetu ya kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa na wananchi kujiandikisha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.
Ndugu mkurugenzi wa uchaguzi na mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha, ndugu John Kayombo, ndugu Maximilian Irange, mstahiki meya wetu wa jiji la Arusha, ndugu Kamana Simba, katibu tawala wetu, dada yangu Georgia OCD wetu wa jiji la Arusha, viongozi mbalimbali mlioko hapa na wananchi wote wa jiji la Arusha, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tuliamua kwa makusudi kabisa kufanya hisani ya matembezi ya amani tukiwa na mambo muhimu katika siku yetu ya leo. Jambo la kwanza, sote tunakumbuka kila tarehe 14 ya mwezi wa 10 kila mwaka tunaazimisha au tunakumbuka kifo cha mpendwa wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeweka misingi imara ya taifa letu. Vile vile nitumie nafasi hii kuwasihi na kuhamasisha wananchi wote ambao hamjajiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura, jitokezeni mkajiandikishe. Tumebakiza siku 6 na zoezi letu linaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mkurugenzi kasema tumeongeza vituo kutoka 154 mpaka 462. Yote haya ni kuwarahisishia Watanzania na wakazi wa jiji la Arusha wasipange foleni muda mrefu kujiandikisha. Lakini kwa mazingira ambayo tumeyaweka, unaenda kujiandikisha, dakika hiyo hiyo unarudi unaendelea na shughuli zako. Nitumie fursa hii kuwaonya na kuwataka wanasiasa na wote ambao watasimama majukwani wasituharibie amani ambayo tuko nayo. Wahubiri amani, wahubiri umoja, Wahubiri mshikamano. Haya mambo ndio tunayoyataka kwa sababu yanaleta ustawi wa watu wetu kwa kuwaletea maendeleo. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba kuchagua viongozi wazuri. Ukichagua kiongozi mzuri, umechagua maendeleo. Ukijiandikisha na ukapiga kura, umechagua maendeleo. Lakini usipofanya hivyo, umefanya kinyume chake. Niombe sana nyinyi ambao mnataka maendeleo, nyinyi ambao mnataka Arusha yetu isonge na taifa letu lisonge, tujitokeze, tujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura, na hatimaye tarehe 27 mwezi wa 11 twende tukapige kura, tukawe sehemu ya kufanya maendeleo ya taifa letu. Zoezi hili la kujiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura limeanza tangu tarehe 11 mwezi wa 10 na tunatarajia kulihitimisha tarehe 20 mwezi wa 10. Tumebakiza siku 6. Twendeni tukahamasishe watu wote ambao bado hawajajiandikisha wajiandikishe na wapate nafasi ya kupiga kura. Mkurugenzi wetu kasema kwamba sifa za mpiga kura, sifa namba 1, lazima uwe Mtanzania. Sifa namba 2, lazima utimize miaka 18. Na sifa namba 3, lazima utoke kwenye mtaa husika. Tuombe sana na nyinyi mtusaidie. Wale wote watakaojiandikisha mhakikishe wanatoka kwenye mtaa husika. Kwa sababu tukiruhusu mtu anatoka huko anatoka huko, watakuja kusababisha tupate viongozi ambao sio wazuri. Viongozi mnawajua, mtusaidie kusimama na kusimamia jambo hilo. Lakini la mwisho ni washukuru sana nyote mliojitokeza kufanya hisani ya matembezi kwa ajili ya kumbukizi ya kifo cha mpendwa wetu, rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mliojitokeza kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la orodha ya wapiga kura, na washukuruni sana. Tunajua mlikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini jambo hili mmelipa umuhimu mkubwa sana. Niwaombe tuendelee hivi hivi, tuendelee kuhamasisha sasa mpaka tarehe 20 ya mwezi huu. Nawashukuru sana sana sana. Nawaomba tukawe mabalozi wa amani. Na naomba ndugu zangu, najua watu wengi hawapendi taifa letu, wanatafuta kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanatugawanya, wanatufarakanisha. Watakuja wageni kupitia kwenye miamvuli ya NGO, kupitia kwenye miamvuli ya taasisi mbalimbali. Watu hawa mkiwaona wana viashiria vya kutugawa, tuwakatae, wala tusiwaonee aibu. Watanzania tumejengwa katika misingi ya undugu, umoja na upendo. Tusikubali mtu atugawe.